Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Sante Bwana kwa mwaka mpya huu, tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza 2024.
Baba, nakurudishia sifa na heshima na utukufu mbele za uso wako.
Bwana umetusaidia.
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako.
Sante Bwana kwa sababu umetutangulia katika mwaka huu. Nasi Bwana tunaweka mkononi mwako mwaka huu, kama vile ambavyo tuliwatabia siku ya jana, ndivyo ambavyo tunaamini Bwana utaendelea kuwa nasi.
E Yesu, unastahili na utukufu, endelea
Roho Mtakatifu, tunaalika uweza wako na nguvu zako ziwe kati yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.
kutuwezesha katika jina la Yesu.
Baba, naomba ulibariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Biblia inasema akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu akapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. 15. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo ya na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri. Sikiliza huu mstari. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa katika hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Ninataka kuzungumza kwa muda mfupi sana kwa habari ya kuweka alama katika nyumba ya Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu Yakobo ni kijana ama ni mtoto wa Isaka, na baba yake alimuita akampa maelekezo kwamba asije akaoa mke katika mataifa mengine. Na utakumbuka kwamba wakati huo alikwisha kukua, sasa ni kijana, na Biblia inaeleza kwamba ukisoma sura ya 27 alikuwa ni kijana ambaye anampenda Mungu, lakini pia alikuwa ni mtiifu. Biblia inasema akamsikiliza baba yake, akatii kile Mungu baba yake alimwelekeza kwa habari ya kupata mke katika jamaa ya wana wa Israeli ama jamaa ya ndugu za baba yake na si kwa mataifa. Sasa akachukua hatua ya kwenda kutafuta mke. Akiwa njiani anakwenda, amebeba tamko la baba yake. Njiani Biblia inasema jua likachwa, kwamba jua limezama na usiku umeingia. Akatafuta jiwe laini, akatafuta mahali akalala, akaliweka kama mto. Alipolala mahali pale, Biblia inasema usiku wa manane akapata ndoto, na ile ndoto ikawa ina maelekezo ya kimungu kwamba Mungu anamtokea anasema, hapo ulipolala ni nchi ambayo nitakupa wewe na uzao wako na watoto wako, na nitakubariki na nitakufanya kuwa taifa kubwa. Zaidi ya yote anamwelekeza, anamwambia ya kwamba mimi ndiye baba, mimi ndiyo Mungu wa baba yako. Biblia inasema Yakobo alipoamka asubuhi akakuta ni ndoto, akashangaa. Kwa sababu gani? Alipolala, kabla ya yote aliona kuna ngazi imewekwa, malaika wanashuka wanapanda, alafu anamuona Mungu ameketi, Alafu Mungu anamweleza mambo makuu. Alipoamka akashangaa, akasema hili eneo sio la kawaida. Hili eneo kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Akasema hapana, hapa ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Hii inahusianisha na kile ambacho kilitupata wakati tunatafuta eneo hili kununua. Nilizunguka maeneo mengi ya bei rahisi, kila nikifika sioni kama kuna uhusiano wa mbingu na watumishi wake. Ila tulipokanyaga hapa, nikawaambia wale tuliokuwa nao hapa kuna madhabahu ya Mungu. Nilisikia ile frequency, nilisikia mguso, nilisikia kuguswa, niliona kabisa hapa ndipo penyewe. Haleluya. Na ndio maana tukimuita Bwana nguvu zinashuka. Hapa ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Ndio maana mapepo yanaondoka yenyewe hata bila kushika mkono. Ndio maana tukitamka vitu vinatokea. Kwa nini? Ni nyumba ya Mungu. Sasa Biblia inasema Yakobo akamwambia Bwana, kama haya yote yametokea, mimi naomba kitu kimoja. Akasema sasa mimi naweka nadhiri, nishaelewa tuko pamoja. Unajua kuna wakati fulani watu hawaelewi kama Mungu yuko pamoja nao. Lakini unapoguswa na Mungu, nguvu za Mungu zinaposhuka, unaanza kuelewa kumbe niko eneo sahihi. Kumbe niko mahali ambapo naweza nikaguswa na Mungu na Mungu akahudumia maisha yangu. Kama vile Yakobo ilivyomtokea. Anamwambia sasa Bwana, kwa kuwa nishaelewa, naomba niweke nadhiri. Mstari wa 20 nasema, akasema ukiwa pamoja nami ukanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe. Nakumbuka hii safari ndio ile ambayo pia amemkimbia ndugu yake Esau baada ya kuteka ile baraka kinyume na utaratibu. Baada ya kukimbia, Biblia inaeleza kwamba baada ya kukimbia, Biblia inaeleza ya kwamba alipokimbia ndipo anakutana na maajabu kule mbele. Nimekuja katika tarehe ya kwanza, tarehe mosi ya Januari, kukueleza ya kwamba kuna kitu cha thamani katika madhabahu ya Mungu kama utajitambua na ukaelewa ya kwamba unaweza ukaweka alama kwa maisha yako yote, na kuambia hivi katika kizazi chako, kwa watoto wako, kwa jamaa yako, kwa maisha yako, hakitasaulika. Mungu atakwenda kufanya zaidi ya vile ambavyo unaweza ukafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya kuweka nadhiri yake akalichukua lile jiwe akamimina mafuta. Kumimina mafuta manake akaweka wakfu kwamba hapa nitakuja kuijenga nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ukifuatilia Betheli ndipo ambapo palikuja kuwa chuo cha manabii. Betheli ni mojawapo ya eneo ambalo kilijengwa chuo cha manabii, mahali ambapo watumishi wa Mungu, watumishi manabii walipoweza kutulia na wakapata mafunuo na maono, namna ambavyo Mungu anasema na Mungu anatamka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo nimekuja asubuhi ya leo kukueleza kwamba kuweka alama kwenye nyumba ya Mungu, kuweka alama mahali ambapo ama kuweka nadhiri mahali ambapo Mungu anakusemesha, Mungu anakugusa, Mungu anahusika na maisha yako, ni tendo kubwa sana, ni tendo la imani ambalo linaweza likabadilisha historia ya maisha yako kabisa. Bwana asifiwe. Mwaka huu 2024 tunayo mambo mengi ya kufanya. La kwanza, uangalie ni kitu gani utaweka alama kwa mwaka 2024. Kwamba hata kama upo porini, uko kwenye majaluba, uko kwenye biashara, uko safarini, unamwambia Bwana, naomba unisikie leo kwa sababu ya sadaka niliyoweka kwenye madhabahu. Mwaka huu 2024 tunayo mambo mengi ya kufanya. Tunayo mambo mengi ya kufanya kwenye nyumba yake. Tumeshafahamu, tumeshaamini, tumeshatambua mahali hapa ni mahali ambapo Mungu yupo. Wangapi wanakubali hilo? Haleluya. Wangapi wanasema mahali hapa Mungu yupo? Sasa kwa kuwa unakubali na kwa kuwa unakiri kwamba mahali hapa Mungu yupo, nimesisitiza toka mwaka jana, yako mambo makubwa mawili ambayo unapaswa kuyawaza na kuyafanya katika nyumba ya Mungu.
Lile jambo la tatu linahusu maisha yako. Jambo la kwanza, Mungu kwanza. Sasa kwenye Mungu kwanza kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, uangalie ni kitu gani utaweka alama kwa mwaka 2024, kwamba hata kama upo porini, uko kwenye majaluba, uko kwenye biashara, uko safarini, unamwambia Bwana, naomba unisikie leo kwa sababu ya sadaka niliyoweka kwenye madhabahu. Lakini tutakachokifanya ni kila mmoja aangalie anaweka nadhiri gani, alama gani kwa Bwana. Haleluya! Kila mmoja aangalie atafanya nini, na hiyo sadaka yako ndio itakayosimama na wewe. Sante Bwana kwa mwaka mpya huu.
Baba, nakurudishia sifa na heshima.
Bwana umetusaidia. Sante Bwana kwa sababu umetutangulia katika mwaka huu, nasi Bwana tunaweka mkononi mwako mwaka huu. Roho Mtakatifu, tunaalika uweza wako na nguvu zako ziwe kati yetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini, amen.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.